Maafisa wa afya kaunti ya Kiambu wamekuwa mbioni kupambana na athari za ugonjwa wa kipindupindu baada ya zaidi ya watu 200 kuambukizwa. Watu wengine wanne wamefariki katika muda wa miezi miwili huku wengine 28 wakiwa wamelazwa kufikia hii leo.
Mtaani Fort Jesus, eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wafanyabiashara wa chakula wanaendelea na shughuli yao kama kawaida licha ya ugonjwa wa kipindupindu kuripotiwa eneo hilo. Kulingana na waziri wa afya wa Kiambu Joseph Murega, watu 294 wameugua chini ya miezi miwili.
Kwa plot yetu iko watu kadhaa, but hiyo imeletwa na about kukula kula nje nje, mambo chafu chafu. Borehole pia inaweza kuwa chafu, unakuta hata test ya borehole iko na ka sewage. So hiyo maji pia tunafaa kuangaliwa sana, serikali inafaa kuangaliwa sewer line yetu.
Kukinyesha maji inatapaa huku, ingine inaingia kwa plot inasimama huko, na kabla itolewe ina take time. Sewer lines zina block sana. Mostly kwa month unaweza pata kama mara mbili zinajaa, zinaanza ku overflow.
Ni hali ambayo imewalazimu maafisa wa afya pamoja na viongozi wengine kutembelea maeneo yaliyoathirika kutafuta njia mwafaka ya kupunguza maambukizi.
Na wale ambao wanatumia maji ya visima, zile wells, tunawashawishi muache kutumia hiyo maji kwa mapishi na kwa kukunywa, vile vile kuosha vyombo, kwa sababu tumewaletea free water. Mkubali mtumie hii, ile maji ya kule visima, hiyo mnaweza fanya na kufua nguo.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha mabomba ya maji taka yako katika hali nzuri.
Kukuwe na alarm response kama venye tukisema ime happen bila ku waste time, magari ziko serikali, kuna magari zinakujanga huku mostly zinafanya kutoa hiyo kitu, na watu wenye tunaishi huku tujichunge sisi wenyewe juu kitu kama iki affect inatupata sisi.
Tunaomba serikali sana maji walete, juu mostly watu wengi wanaweza tumia baka borehole. Kuna wenye wezi afford hiyo kununua maji kwa ya tap.
Kufikia sasa watu 28 wamelazwa hospitali mbalimbali za Kiambu. Emily Chebet, runinga ya Citizen.